Kwa mamlaka niliyokabidhiwa.
Ya sayansi za kompyuta na elimu angavu, College of Informatics and Virtual Education, ambaye alishiriki katika mashindano kuhusu umahiri katika fani ya usalama kimtandao ambayo anaitwa Jenin Cyber Security Competition, ambayo alihusisha nchi 16 na vyuo vingi na washindani zaidi ya 300 katika eneo la SADC. Na huyu kijana wa Kitanzania ametoka kama mshindi wa kwanza. Nafikiri hii, nina uhakika baada ya matokeo yale, walio Google kutafuta UDOM ni wengi, walio Google kuitafuta Tanzania ni wengi. Kwa hiyo amechangia katika kuifanya Tanzania ionekane kama ni nchi ambayo ndani ya ukanda wa SADC na sehemu zingine inatoa elimu nzuri. Na wako vijana wengine ambao wamefanya vizuri, sina uhakika kwamba wote watakuwepo hapa, wengine watahitimu kesho, lakini kama wapo wale ambao tuliwapa zawadi jana kwenye mkutano wa wanazuoni, naomba wasimame kama wapo. Sitawataja kwa majina kwa sababu ya muda. Wapo wachache. Tunawashukuru sana vijana wetu, mnatoa confirmation kwamba taaluma mnayoyapata hapa ni nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika shughuli za kitaaluma kwa mwaka huu ambao umeanza mwezi uliopita, kwenye udahili wetu tulipata maombi 75,003, na nafasi ambazo tunazo kwa mujibu wa miongozo ya kiserikali pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, tunaruhusiwa kudahili wanafunzi 15,132, na kati hao ndio tuliowadahili. Kati ya hao 7,773 ambao ni sawa sana asilimia 51 ni wanaume, na 7,359 sawa na 49 ni wanawake. Tunaendelea hatua kwa hatua, na tunaomba wazazi walezi muendelee kuleta mabinti waje wasome hapa. Tuna mazingira mazuri, tutawalinda na watahitimu, kwa sababu tuna wajibu wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba kundi la kina mama na kundi la mabinti wanaosoma ni wengi. Lengo letu kwa mwaka huu, tunaendelea na udahili, lengo letu mwaka huu ni kufikisha wanafunzi 36,000 katika ngazi mbalimbali. Na lengo la kuanzisha Chuo Kikuu cha Dodoma kitakapokuwa kimekamilika, kwa maana kwamba miundombinu yote ya kusomea na malazi ipo, ilikuwa ni kufikisha wanafunzi 40,000. Na tuna imani kwamba ndani ya miaka mitatu hivi tutakuwa tumefikisha lengo hilo, na kwa hiyo Watanzania wataamua kuongeza, kwa sababu eneo ni kubwa, kuongeza miundombinu mingine. Nadhani lengo linalofuata iwe labda wanafunzi 100,000, na hiyo inawezekana. Na tunaendelea na mapitio ya programu zetu za kitaaluma ili kuweza kuzihuisha na sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023. Lakini kama ambavyo mwenyekiti wa baraza la chuo ametaja kwa utangulizi, chuo kinaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni ile pamoja na ile ambayo inafadhiliwa na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Miradi ambayo tunaitekeleza ni pamoja na ujenzi wa maabara ya sayansi katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati ambao umeanza, ujenzi wa madarasa ambayo yatachukua kama wanafunzi 1200 katika ndaki ya sayansi za ardhi na uhandisi umeanza, na kupitia mradi wa HEET tumeboresha miundombinu ya TEHAMA na tunaendelea kufanya maboresho. Lakini katika mradi wa HEET serikali ilitenga UDOM kwamba itajenga campus yake kule Njombe katika mkoa wa Njombe kwa maana ya kuhudumia mikoa ya ukanda wa nyanda za juu na kusini. Tuko katika hatua ya kupata mkandarasi. Tumekamilisha kujenga jengo la Kituo cha uchunguzi wa magonjwa kwa kutumia teknolojia ya mionzi, na sasa hivi tuko katika hatua ya kununua vifaa. Lakini pia tunajenga jengo la maabara ya anatomia kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma masomo katika fani za tiba, uuguzi na afya ya jamii. Tumeanza kujenga tenki la maji ambayo ina ujazo wa kama lita milioni 1. Swala la changamoto ya maji hapa Chuo Kikuu cha Dodoma ipo, inajulikana, lakini serikali yetu na chuo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapunguza hiyo changamoto, na lengo letu ni kwamba baada ya miaka michache itakuwa imeisha. Lakini pia kama mwenyekiti alivyosema, kule Iringa huwa tunapeleka wanafunzi wetu wanaosoma udaktari na uuguzi mwaka wa 4 na wa 5, na wamefanya kazi nzuri. Viongozi wa hospitali na mkoa wa Iringa huwa wanatuambia tukienda, tumeamua tuweke hostel pale kwa ajili ya wao kukaa kwa muda mrefu, lakini itatumika na wanafunzi wengine wote. Na pia kwa ushirikiano na wadau wetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shirika lisilokuwa la kiserikali linaitwa Give Power Foundation la Marekani, tunategemea kuwa na mtambo wa kuchuja maji ili kupata maji ya kunywa ambayo ni masafi na salama. Vyombo na mashine zimeanza, ziko safarini kutoka Marekani, na hii itapunguza gharama ambazo wanafunzi wetu walikuwa wanazitumia katika kupata maji safi na salama.